Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Ushai date mlami?
Zi.
Hujaitaka kuwa na mlami?
Sijaitaka kuwa na mlami lakini Walatino yani unajua kama sasa mama ni Mlatino.
Yeah.
Sasa hao ndo nini yangu yani.
Type yako.
Sasa hizo ndo type zangu, lakini walami hawajaini bamba. Hawajaini interest.
Reason ya ku attracted na dem ametoka mtaani ni nini? Ulikuwa na hiyo plan kutoka mtaani ama?
Nikikuja huku ati ku nini?
Yeah, vile ulikaa hivi. Ulikuwa na plan ya
Venye nikam hivi kitu ya kwanza nilisema sitakuwa pamoja na msee ametoka mtaani. Hiyo ndo kitu ya kwanza nilisema.
Why? Ulikuwa unataka kutest maku ya wanga nini?
Nilikuwa nataka yani tukuwe na mtoto hybrid yani. Unanipata?
Pointi.
Kapointi.
Okay, we ni ule ulikuwa affected na zile we ni mweusi, tafuta mtu mweupe at least katoika balance.
So bas zati nikuwe na mtu mweusi mwingine mweusi tunapata mweusi, but still black is king. But nilikuwa tu na hiyo nataka yani nikuwe na tukuwe na nyumba iko na culture tofauti, unanipata?
Okay.
Alafu pia reason ya sikutaka watu weupe ni pia food.
Food za walami.
Unajua pia Walatino yani food yao ni kama tu za mtaani, yani beans, mchele, yani
Hakuna chakula mgeni yenye unaona wah, this is new.
yeah, kunayo kama venye wanapika, tuseme venye wanapika pork yao si same na venye tunapika home.
Kama tofauti.
Mchele zao, kuna mchele zenye wanapika na coconut, wanaeka kuna beans fulani.
Hiyo ni Waswahili wanapika hiyo.
Exactly, but sasa hadi uende coast. Unanipata?
Unapata.
Kuna hizo maplantain zenye sikuwa mtaani, sikuwa najua story na plantain. Sahii ndio hata mtaani ni wameanza na story za plantain. Hiyo ni kitu wanakula.
Hata mi nimekula plantain hapa.
Hiyo ni kitu wanakula huku sana, wanakula huko nchi zao sana. Yani kuna na food yao ni karibu, ni karibu kama ya home yani.
Zinakaribiana.
Zinakaribiana. Alafu tena baadaye unajua sasa tukiwa mahali tukiongea Kiswahili, tukiongea ufala ni kitu haiwezi shikanisha. Na pia ni disadvantage kwangu hao wakiwa mahali wakiongea kilugha yao ni kitu siwezi shikanisha.
Huwezi shikanisha.
Pia hiyo ni kitu poa kwa sababu ukiwa kwa tenje na msee mtaani mnaongea tu ufala ni kitu haiwezi rada. So hiyo ni kitu ingine.
So hiyo ndio kitu ilifanya huwezi taka kuwa na mlami. Kunajua kuna hawa Waswidi. Mi manze nilikuwa nikitakaga Mswidi sana. Unfortunately sikuangukia Mswidi anataka kuwa na mimi.
Nilikuwa na mtu mweusi, kitu mweusi, mtu black smart.
But Waswidi mi nilikuwa nikichekigi mabeshte wangu wenye wengi wako na Waswidi. Unless ukuwe ni mtu umelalisha, Waswidi wanakuja na advantages mingi sana.
Kibao sana.
Mswidi huku ni kwao, anajua kucheza na system.
Sasa hiyo tena iza nimekukata tena, hiyo ilikuwa story ingine kwa sababu pia mi niko huku mtaani maybe natuma to do nini nini nini. So ukipata msee wa mtaani pia yeye ako na need ya kutuma do kwa watu wao mtaani. Unaona?
Hiyo ndo blunder ya mtu wa mtaani, nyi wote mna hustle.
Nyi wote mna hustle mtoe watu wengine kwa block.
Mtu watu wengine kwa block.
Unanipata?
But at the same time mnaweza hustle wote pia unaweza pata dem, but ni wachache sana mademu wetu wako hivyo. Upate dem ana hustle, yani mpate nyi wote mko na okaro, ana hustle na nini, but at the end of the day mna balance, yani mumeadapt ile culture ya Kiswidi, mnasaidiana vitu za hao. What do you think about that?
Of course.
Hapo hakuna shida hata akifanya mambo yake, mi hiyo sina shida.
Ka hivyo ndio si tunaishi.
But sasa ikue walete zile mentality, ninapiga mboka, kunajua kuna wengine ni wa selfish, napiga mboka, I am taking care of the children ama mtoi, and then I still mimi ndo ninalipa kila kitu.
Pesa yako ni yenu. Pesa yako na yeye akomboka.
Z ati ye pesa yake ni yake, yenyu ni yenyu, hapana. It doesn't work like that.
Hii nchi haiwezi. Hii nchi by the way, hii nchi iko design, iko design ama programmed Watu wawili, we peke yako huwezi. Tuseme okay, tuseme kama we ni multimillionaire, mishahara yako niseme ni 70 after umelipa taxes, hiyo ni fine. Unanipata? Hiyo bado mtamanage.
Mtu analipwa 70 after tax, huo ni multimillionaire.
Lakini huyo ni mtu tuseme ni msee ako fiti.
Ako fiti. Mzee, kuna watu hapa nje wanalipwa fiti. Kuna dem alinipigiaga story, alikuwa akiniambia mtasisi wake alikuwa anakanjua chwani after tax. Hata sijui ni kazi gani alikuwa akifanya.
Kuna wasee wanakanjwa fiti. CEO wetu
Chwani after tax, nikashindwa na ni mtu ametoka mtaani. Karibu mwambie si unishikanishe na yeye na hana mtu.
CEO wetu anakanjwa so 4 per month.
So 4. So 4. Kwani nini anafanya special?
Hizi ni CEO wa kampuni big. Yeye anakanjwa so 4, so ukipata so 4 after amelipa tax nini, anapata yake so 2 clean kwa account.
Okay, kitu nilikuwa nijaribu kusema, mabesti wangu wale nimewaonaga na walami.
Na walami wame progress.
I can say yeah, wako tu sawa, but ningekuwa kwa hiyo position ningekuwa way far, kwa sababu kuna zile vitu hawa watu wanakuja nazo. Kitu ya kwanza, hawa mademu wa Sweden ni warembo. Kitu ya kwanza, hawa mademu wa Sweden ni warembo, lakini maright man wangu wengi sijui, I don't know the ninaonaga, alafu wako very supportive.
Wamelalisha.
Juu wengi wamepata madem wako supportive, madem at least mtu ametulia, mnasaidiana hizo vitu za chwani chwani. Unajua mtu Mwafrika kunini hizo vitu za chwani chwani hakuna, anapiga mboka naona mboka, alafu wako fair,
Ni hard. Wewe ndo mwanaume. Ni yani ni pia venye system ya mtaani iko, wewe ndo man of the house.
wako fair. Yani mi najua kuna mtu tu, yani mtu wake alimshikilia mpaka akasimama na miguu yake miwili, ndio wakaanza kusaidiana. Unaona mtu anakuambia ni hivi na hivi na hivi. At least in some years ukiwa mtu uko fiti manzee, damn, tungekuwa tunaongelea vitu zingine. Mi ningekuwa hiyo position ni mbele mbaya sana, but it's unfortunately, but hivyo ndio life iko. So kuna vile mimi ni vile tu yani sijai nini, nimepata tu wale wa kugonga, alafu baadaye unajua ni aje.
Maana wanajipa shughuli. Ama ni wewe uko unagonga vizuri wanasema sasa, ama ni wewe ndio ulikuwa unalalisha unapiga 1 minute anaanza kusema hii nitavumilia huyu mtu maisha yangu yote.
Siko idhaa zingine. Mzee, mzee, wewe bado unaamini ati vile utadinya dem ndo atadecide kama atakaa naye?
Msee unapiganga kitu akienda tu mtaani tu anafantasize anasema aki ule kijana, ule kijana.
Damn, mimi siamini vile unadinya dem.
Unapiga isuzu.
Sidhani vile unaipiga ndio itafanya ikae na wewe.
Kuna design
Alafu unajua utaipiga hivyo na je ile siku utaipiga hivyo?
sasa wewe unaipiga hivyo mpaka iingie kwa box. Ikiingia kwa box, we sasa adjust to the new me.
Zii mzee, mi siamini ati vile unapiga. Mzee wewe basi wewe unanikumbusha vile unajua vile tulikujaga hapa hivi, vile nilikaa na watizero wanatambua hizo mavitu sana maputulu.
Na venye unapiga.
Yeye anaamini lazima dem amkomeshe. Unapata mtu sijui amefunga nini kwa deki, anangojea tu mtu akikuja akimshika atajua.
Hiyo ni extreme.
Anaigonga kuigonga. Mimi nina principle moja, mimi sieki sifa kwa maku. Kama wewe ni wa mine, wewe ni wa mine.
Sasa ni lugha yani venye mta chemistry venye
Kuna chemistry tu, mtu mnaingiana. Mnaingiana tu na mtu na inakuwa ni aje, inaweza na inaweza na mnasonga na unapata mnaingiana, kuna advantages sana. Kitu najaribu kusema ni eti hawa Swedish system ni yao, wanajua kucheza nayo. Na kuna mtu best yangu mmoja, yeye naye nakuwaga nimempea kidole. Yeye naye anajua kucheza na hii nini.
So wewe
Ako na mlami, anajua kucheza hiyo mchezo mbaya mbaya, ako fiti na ninaonaga na ninasema huyu jamaa, huyu ni jamaa mjanja. The only first guy mwenye nimeona wa huyu jamaa ako fiti, anajua vile anakacheza.
So wewe una advice watu our brothers wakikuja huku?
Inategemea na mtu, mtu aishi vile anataka. Mimi unajua I'm not in a position to advise anybody.
Lakini ni advantage
Kuna advantages, kuna advantage za kuwa na mlami mzee, mlami Mswidi.
akiwa na mlami ama akiwa Mswidi mwenye ni yani msee, yani ni original,
Lakini sasa pia inategemea na vile yuko. Kuna unaweza angukia mlami mvivu, unajua pia si ati wote wako perfect.
si ati wote wako nini. So pia lazima uangalie CV.
Lazima uangalie, unaweza angukia dem mlami mvivu.
Hebu
Wacha nikupigie story moja ya walami. Hii story ni ya one of the greatest. Huyu ni legend, anaitwa Emmanuel Eboué. Emmanuel Eboué was a former Arsenal fullback. Eboué sijui ama alikuwa Arsenal ile time Arsenal ilibebaga ligi, I think he was in the team, eh? So Emmanuel Eboué alioaga dem Mlami. Kuwa dem Mlami, I don't know kama Eboué alikuwa ni mtu illiterate ama I don't know what happened. Wakamarry na huo dem wakamarry. So nasikiaga hizi ni allegation, allegedly, lakini ukiangalia half of the rumors ni zinakuwaga ni ukweli, unanipata?
Allegation.
Kwa sababu hata nikiangalia condition ya nani, ya Eboué, hayuko fiti sahi. Kuna possibility ni ukweli, kwa sababu ile ganji yote Eboué alikuwa akipata ilikuwa ikiendea huo dem yake. Huo dem yake alikuwa mlami, amezaa naye watoi wawili, I think. Eboué akatoka Premier League akaenda kumalizia career yake wapi? Galatasaray. Kwenda Galatasaray bado mshahara iliingia kwa huyu nyonyo. Dakika ya mwisho huyu nyonyo alimgeuka mlami,
Akamtoka.
akamtoka. Kitu mimi ninalaumigi hizo nini zao, whatever vile huyu dem alifanya, alitrick huyu jamaa akasign kila kitu, ganji yote ilikuwa ikimwendea.
Akasign. Yeah, na niye ndo anacheza.
Maybe huyu jamaa alifanya out of trust and out of love.
Of course.
So dakika ya mwisho huyu jamaa amezeeka, career yake imeisha, hana ganji, amerushwa nje na wife. Wife ameenda na watoi na kila kitu,
Na kila do.
kwa sababu vile ilifanyikaga hivyo, hata Galatasaray ndo walimchukua wakamfanya trainer wa youth team yao, of which pia baadaye
Wewe sasa ungekuwa kwa hiyo situation ungedu nini?
wakamchuja. Sikiza kabla tu nini.
Eti tuingie hapo.
So sijamaliza hata hiyo story.
Okay.
Eboué akarudi zero. Sahii nimeanza kuona ameanza kuinuka inuka, ni sijui ni juu TikTok imenini, amerudi huko kwao Ivory Coast, naona ako na katimu. Lakini ukiangalia the level, huyu jamaa amecheza Arsenal, huyu jamaa alikuwa mdeadly, one of the best fullbacks I've ever seen.
Okay. Manze.
Alikuwa akitengeneza ganji, after hapo akaenda Galatasaray pia huko alitengeneza ganji, lakini vile anaishi sahii hadeserve kuishi hivyo. Then guess what, mtoi wake mmoja amesainiwa Chelsea. So my question is, huyu mtoi atakuja kutoa budake kwa noma? Huyu mtoi ako in touch na budake? Kwa sababu
Hiyo ndio swali. Kwa sababu kama
hiyo story yake ni very sad and ni very, naweza sema gava huko ni selfish, kwa sababu hii story wangeingililia waone hapana, this is not fair.
ina depend alienda kotini.
Sijuagi vile kulienda, but ninaonaga condition ya huo msee na mtoi wake sahii amesainiwa Chelsea. I don't know kama huu mtoto atakuja kutoa budake kwa noma.
Kama alienda kotini na kotini ka approve, then hiyo system yao imefail. Alafu huyo mtoi pia ina depend. Unajua mkiachana na bibi yako ama na mama watoto, contact na mtoi ni ya maana sana. Lakini pia ina depend upuzi yenyewe mama yake anamjaza kwa akili.
Mtoi alijazwa ndesho, lakini
Unanipata? Kwa sababu nyinyi wawili ndo mko na ngori, lakini mama yake anajaribu kufeed ni ati ni nyinyi wote, ati ni nyinyi wote ndo mko na ngori na ule jamaa.
negative information.
So unapata hata mtoi hayuko idhaa yako.
Kitu ilinibamba ni eti mtoi hajabadilisha majina, mtoi bado anajiita Eboué.
Okay.
So ninashindwa kama atakuja yani mtoi ni chali, uzuri ni mtoi ni chali, atakuja kufuatilia maybe akigrow.
Mtoi ako miaka ngapi? Ako miaka ngapi?
Kama amesign Chelsea sahii ako kitu 16 15 hapo 17,
Okay, akifika 18 anatoa hiyo jina.
akifika 18 atoa hiyo jina.
Akifika 18 anatoa hiyo jina anaeka.
Damn, I hope so. Lakini akitoa hiyo jina, kitu ninajua in future what goes around comes around. Hata yeye atapatana na kitu kama hiyo, aanze kujiuliza maswali.
Itarudi.
I hope itakuwa too late kwenda kutafuta budake.
Ni kitu ya maana sana. Alafu pia huyo jamaa si ati amekuwa akiwaumiza ama unajua kuna wale wazazi mabuda wenye wanaingia na najua buda fulani alikuwa anaingia majioni ako maji.
Hiyo ngori ya Eboué itabidi niende niichambue, nione itafute vizuri, by the way, nisikie hiyo ni nini ilifanyaga huyu jamaa akarushwa nje.
Itafute ufuatilie ucheki venye iko. Kenye sasa ndo kenye nasema kenye ina depend kama huyo mtu yeye atatoa budake kwa block, ina depend yeye alikuwa aje kama mzazi. Kama ye pia alikuwa na show interest kwa watu huyu, unanipata?
Of course juu nafikiria nani, sidhani ana watu wengine huku nje. Okay, aliremarry tena akamarry dem wa Afrika, but I hope this guy, but kitu inanibamba ni sahii ninamwona akidance dance, of which
Amerecover.
Asha recover, ashatoka kwa hiyo nini. Unafikiria from a millionaire to zero ni mchezo?
Millionaire to zero.
Yeye amerudi back on his feet, ameanza kuchangamka changamuka. It's just the same. I hope it end up kama ya Tyson. Unajua Tyson pia alikuwa kwa hiyo position. Tyson alikuwa na maganji na maganji, akarudi zero.
Lakini yeye sasa ni madre ndo zilimfanya arudi zero.
Tyson ni nani?
Na madeni.
Ni mapromota wake walimpiga ndole, alafu na pia yeye na zile mangori alikuwa nazo zilimrudisha zero.
Okay.
But saa hii kidogo Tyson ako na tumita kadhaa. I'm wondering kama Eboue atarudi kwa hiyo position.
Ndo maana ilibidi amerudi ile vita ya Jake Paul ya nini?
Tyson.
Tyson. Aingize mado.
But Eboue sahii kalenda imeenda, hawezi rudi bola apewe ganji sijui nini nini.
Hawezi. Maybe acheze ile ligi ya akina Ronaldinho venye wanacheza sahi, mafriendly za watu wazee.
And wazee.
But venye hiyo story wewe unasema story za masamabani, hata si hivyo pia si kuna masamabani wenye wanataka watu tu weusi, masnowbani yani wanataka tu watu weusi yani hao hawataki race ingine, au tu yao ni mi nataka.
And ni sawa, lakini sasa situation kama hiyo Eboue inaenda na mtu mweusi ama ni mlami, juu pia nani yako kwa hiyo ngori?
Nani huyo?
Hakimi. Hakimi after kutoka ule mtu wake alitaka kumrusha maganji ikapiga ukuta, bado nafikiria alipatana na demu mwingine akamuaccuse na ngori ya rape.
Aha. Manze Neymar,
Of which ni ganji anataka ama anataka kumalizia career.
Neymar pia kama Neymar angerekodi hiyo pia yeye alikuwa aende na ngori ya rape.
Alipachi. Alipachi. Na ni hao watu famous ndio wanawanini.
Ni noma hata US ni hiyo, ni hivyo tu ndo kuko. Yeah, ukifanya kitu kama we ni mtu mweusi na uko na fame upate kadem, ya.
Inakurudisha chini.
Unapata dem ametokea after 10 years. Huyu jamaa alinirape. Alafu unajua sasa US charges kama hizo, si unacheki kama charges za P Diddy zilifanyika ma 20 2015 12 huko. Juzi tu ndo alikuja kukuwa convicted. So hiyo ni kitu dem tu anaweza from ni wengi walikuwa wanapiga simu wanasema hata mimi, hata mimi, hata mimi, but uko like mbona hukusema hiyo time?
Ukiwa kwa position kama hiyo, wewe ni celeb, unaenda tu unajichukulia kakienyeji kako kama N'Golo Kante. Unaona hawa akina N'Golo Kante, akina manini wachezaji wa mademu Waislamu hawanaga hizo.
Unaona hizo dogs.
Na Hakimi ni Morocco kwa of which ni Muislamu, sijui mbona hakuenda kujichambulia tu kama mtoto kazuri huko kwao.
Alikuwa anataka
Hata kata msumbua.
kikuga. Huyo mama alikuwa mzee, huyo si alikuwa amemwacha na miaka kama kinde.
Alikuwa mzee. Mbona hakuenda tu
Alikuwa anataka mtu mwenye ako na experience.
ukiwa kwa hiyo position, my friend, unapiga maziwa any footballer mwenye ako mtaani. Juu ukiangalia pia, ukiangalia wachezaji wengi wameendaga na hizo mangori sana. Ukiangalia kama ule Mendy wa Manchester aliendaga na hiyo ngori na ilimharibia career yake.
Manchester. Mendy ama ule si Mendy. Alikuwa anaitwa nani?
Afadhali ukiwa kwa hiyo position uko kwa, yani mambo yako iko fiti sijui nini nini. Ndio Mendy alirudi akashinda kesi, lakini career yake iliisha hivyo.
Pia kuna huyu kijana mwingine Miang.
Mgani?
Pia yeye alikuwa kwa hii kesi ya rape, ati amepiga dem yake na sahii bado ako pamoja na huyo dem mwenye alimharibia career.
Mbappe unajua alipatia hapa Sweden.
Hii alibahatika huyo jamaa, but sijui kama hiyo kesi imefungwa ama bado iko. Juu pia huyo dem alikuwa anasema ati huyo jamaa alimnajisi jo.
Yaani unajua ni kitu mnaelewana vizuri, alafu dem anakugeuka juu anataka ganji. Mbona hii sheria hawa watu hawajaifikiria hivyo, this is a celebrity nini nini, mbona wanasaidiki na madem sana anyway. Ngori zingine wanaona is too much, unaangalia.
Sasa hiyo ndo shida. Alafu pia inafaa kuwa wachange hizi marules, waeke ile design ya tukifanya investigation tupate imekuwa ni uongo, ile punishment huyu jamaa angepata ni wewe ndo unapata sasa.
Kama ya huyo dem, hiyo ya Neymar, huyo dem anafaa alipe Neymar ganji.
Amemharibia jina.
Ingekuwa hii world iko fair to boy child.
Ingebidi amemkanja kwa sababu Neymar ilikuwa atoboke.
Amkanje.
Alikuwa atoboke do. But mi nina buy hiyo idea yako ya kusema ati mtu akikam huku.
Ukiwa wewe ni professional, wewe ni pro.
Cheza kipro, cheza kiwewe.
Haya. Enda uchukue tu kienyeji yako. Kienyeji yako ukiwatumia kakitu huko kwao watengeneze choo nini nini nini, itaishi imekusifu.
Yeah.
N'Golo Kante hata hajaijipata kwa hizo mangori.
Na kama si kienyeji unatafuta bodyguard mwenye anakuwa na nyinyi 24/7 mkipigana stika kwa hapo wewe.
Ama kamera. Damn, lakini jo manze ni noma. Kwa sababu no,
Hapana, kama lazima ni weka mtu witness live.
ngori za hapa ni eti dem anaweza kuwa kwa muda mmedarana mmedarana kidogo, hii mtoe time na kwambie no, lakini we insist turudi mdinyane. Hiyo tayari imetosha kupeleka na ngori.
Alafu kufanya mistake mwage ndani.
Jamaa, like, share, comment, subscribe.